Alexander TV for professional update.
Yes bane, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mi naitwa PI Alexander Auta, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawa, tutapiga story na moja kati ya mameneja wakali sana ambao wanapatikana pale mchini Marekani, anaitwa Yvonne Boss Lady. Huyu hapa ni meneja wa Grand Music. So now nimetaka kupiga naye story kuhusiana na mbili tatu ambazo zimetrend kitaani, na yote ni kuhusiana na ishu ya uvumi ambao umetrend sasa hivi kusema kwamba Grand Music ni kama vile imefika kikomo. So kwa kuhusiana na mambo yote ya Grand Music, kuungana nasi kwa time kama hii hapa. Mambo ni aje?
Poa, mzima.
Mzima sana, uko poa?
Ya, niko poa.
Anaitwa Yvonne Boss Lady.
Ya, ndo mimi.
Aise, mimi nakuaga nakubali sana the way Nyago anavyokutapaga VV.
Ya, vi ndo mimi kabisa, asante.
Yeah. Sasa kuna ishu moja ambayo of course tulipendelea kama Alexander TV kuielewa. Na yote ni kuhusiana na Grand Music. Kuna mambo mengi ambayo yanasemekana kitaani kuzungumza kwamba Grand Music ni kama vile kuna mtafaruku ambao unaendelea sasa hivi na ambao unapelekea Grand Music kama vile kutengana hivi. Ishu kama hiyo unaweza ukazungumzia vipi?
Yeah, actually Grand Music haijavurugana au haijatengana, ila Grand Music kuna wasanii wapya ambao wataingia, wale wa zamani watatoka, afu kuna wengine wapya ambao watasainiwa hapa soon, watatangazwa, kila kitu kitakuwa wazi.
Oh yeah.
So, lakini Grand Music haijafika mwisho. Yeah.
So ni wasanii gani ambao wamebaki na ni akina nani ambao wametoka Grand Music?
Grand Music nafikiri kila mtu anajua kulikuwa kuna wasanii watatu.
Oh yeah.
Alikuwa yuko Nyago, Kula na KD.
Oh yeah.
Ya, pale aliyebaki pale ni KD ndo amebaki, wale wawili wengine wametoka, mkataba umeisha nini, so, siwezi nikaweka kile kitu wazi.
Oh yeah.
Ya, so mkataba umefika mwisho, wale wawili wametoka, amebaki KD na kuna wengine wapya ambao wataingia hapa soon, watatangazwa, kila kitu kitakuwa wazi.
Kwa sababu before ilikuwa inasemekana kuwa KD ni kama vile yupo kwenye mlango wa kutoka Grand Music, lakini sasa hivi ni kama vile mambo yameenda vice versa. Unafikiri labda kulikuwa changamoto gani ambayo inapelekea Nyagoman na Young Ruler kuachana na Grand Music?
Changamoto nafikiri mi siwezi nikajua, maana Nyago ana sasa hivi ana kazi, anafanya kazi zake peke yake.
Yeah. Yeah.
So pia Young Ruler naye siku hizi naona kuna kazi ametoa remix. Ya, nafikiri wameamua watoke kwanza wajipambanie wenyewe kama wenyewe.
Okay.
So siwezi nikaongelea huko sana, ila tu soon kila kitu kitakuwa wazi. Kuna wasanii wapya watatangazwa. Ya, na kile kitu kitakuwa wazi. Yes.
Yeah, labda kwa mtazamo wako kama vile meneja, unafikiri kwamba Grand Music mpya ambayo itakuja kuanza very soon inaweza ikawa na nguvu kama zile ambazo CEO Nyagoman Bebero alikuwa anaziendesha pale?
Yeah, nafikiri nguvu itakuwa ile ile na kutakuwa nguvu zaidi ya kuzidi ile ya Grand Music ya zamani.
Nyago ni moja kati ya wasanii ambao walikuwa wanaonekana kuwa promote wasanii wengi sana, hasa I mean wale ambao wamejiunga na Kirui. Lakini tunapomuona Nyagoman kwenda nje ya Grand Music, unafikiri kwamba Grand Music itazidi kukaa kwenye ule mstari wa mbele ambao labda walikuwa before?
Yeah, itazidi kukaa pale pale, maana Grand Music ndi Kirui na Kirui bado ipo. So ambaye ametoka ku Grand Music ni Nyagoman, ila hajatoka kwenye kundi ya Kirui, ametoka ku Grand Music, amejitegemea peke yake. So yeah.
Labda kitaani ikasemekana kuwa kuna mtafaruku ambao ulikuwa unaendelea kati ya Nyagoman na management. Hicho kitu unaweza ukakiweka vipi?
Siwezi nikakiweka wazi sana, lakini kuna mambo yalitokea, tuliweka kikao sisi kama management, tuliongea naye nini, tukaelewana nini, yeah. Ikaonekana inatakiwa wasanii wapya wasainiwe na wale wa zamani watoke. Yeah.
Lakini kuondoka kwa wasanii hao ambao ni Nyagoman pamoja na Young Ruler, mahusiano yatabaki kuwa kama zamani, I mean ile kuwasapoti, Kwa sababu labda wameondoka wakiwa vizuri na management?
Kuwasapoti hapo sidhani kama itawezekana, maana Grand Music si ni watu ambao tuna, yani ni wasanii ambao wanafanya kazi kwa pamoja.
Yeah.
So ni kama vile group niseme, kumsapoti msanii mwingine inaweza ikawezekana na isiwezekani. Yeah, so siwezi nikaweka wazi sana.
Oh, yeah. Lakini labda mshikaji mmoja akazungumza, kuna wasanii wawili, I mean Nyagoman pamoja na Young Ruler, wameondoka Kirui, lakini walikuwa wameondoka kwa vurugu.
Yeah.
Kitu kama hicho unaweza ukakizungumzia vipi? Labda wamegombana management, kitu kama hicho.
Hawajagombana na management. Kuna mambo yalitokea, tulikaa chini tukaongea, tukaeleweshana nini hivyo, lakini tuko sawa, tunaongea kawaida, tunasalimiana fresh, lakini management yani wao wametoka kwenye Grand Music, na sisi ni management ya Grand Music, hatujagombana nao, hapana.
Oh yeah. So unafikiri kwamba unavyomjua Nyagoman kama Yvonne Boss Lady, unafikiri kwamba Nyagoman atapiga hatua katika mziki kama ilivyokuwa awali?
Yeah, actually atapiga hatua, Mungu akimjalia atapiga hatua, maana ni msanii ambaye anajituma, anafanya vizuri, ya, atapiga hatua.
Oh yeah. Vipi upande wa Young Ruler pia?
Young Ruler pia, yeah, atapiga hatua, anatakiwa apambane sana. Unajua ni mtu ambaye alikuwa anafanya kazi sana kwenye kundi, hata collab alikuwa hazifanyi nyingi, so anatakiwa apambane nyingi ili apige hatua.
Oh.
Yes.
Okay. Kuna upande pia wa Star Girls. Nyagoman kuna uwezekano akaondoka na Star Girls au Star Girls itabaki na management kama ilivyokuwa awali?
Kwanza Star Girls ni wasanii ambao management yao haijajiunga na management ya Grand Music.
Oh yeah.
So yani wale ni watu ambao wanasimamiwa na Nyago. Ya yeye mwenyewe ndo anawasimamiaga kila kitu, anasimamiwa na Nyago. Sisi hatujuaji kitu yote kuhusu nani, kuhusu Star Girls.
Kwa upande wako kama Yvonne utamisi nini kwa Nyagoman?
Actually ndio mimi ukaribu, maana ni watu ambao nilikuwa naishi nao kama ndugu, kama kaka zangu, kama wadogo zangu, ukaribu, japokuwa tutakuwa tunaongea lakini haitakuwa kama zamani.
Yeah. Oh yeah.
Yeah.
Okay, anyway, kuna kitu gani ambacho unaweza kuwajuza mashabiki wote wa muziki hapa nyumbani na hasa wale ambao walikuwa wafuatiliaji wa Grand Music? Lakini yote kwa yote tunataka labda kuelewa in short, kuna kitu gani ambacho kilikuwa kimetokea pale mpaka kupelekea vijana wawili kujiondoa, lakini pia tuelewe kwamba mashabiki watarajia nini kwa upande wa Grand Music.
Yeah, mashabiki watarajie kazi. Kuna wasanii wapya ambao watasainiwa siku hizi, na nafikiri wasanii wanawafahamu, japokuwa siwezi nikawataja kwa majina, lakini siku hizi mbili hapo wasanii watatambulishwa kila kitu na watawaona na wakae tayari kupokea Grand Music mpya. Hakuna mabadiliko yoyote, japokuwa kuna watu wawili ambao walitoka hivyo, lakini wasanii ni wale wale tu. Nafikiri wasanii ambao watatangazwa hapa soon wanawafahamu.
Oh yeah.
Yeah, so na kuhusu nani Young Ruler na Nyagoman kutoka, kuna mambo yalijitokeza, ni mambo ambayo siwezi nikayaweka wazi kama nilivyosema, siwezi nikayaongea hapa kwenye media, hapana.
Yeah. Oh yeah.
Kuna mambo yalijitokeza, tuliongea na vijana, tulijaribu kueleweshana, lakini ilionekana maelewano ya kukuwepo, so ikatakiwa sisi kama management tuachane nao, tuwaache huru kama vile wanavyotaka.
Okay.
Yeah, in short nafikiri ndio hivyo. Yes.
Okay, poa poa. Pia katika hilo la wasanii wapya kwa upande wa Grand Music, vipi inasemekana kuwa Moda atakuwepo?
Kama nilivyosema siwezi nikataja, nafikiri soon nitajua kama kweli muda atakuwepo au hatakuwepo.
Oh yeah.
Yeah.
Poa poa, asante sana kwa muda wako Yvonne Boss Lady.
Haya, asante.
Haya, bye bye.
Alexander TV for professional update.